Live on live kutokea hapa kwenye red carpet au photo booth kwenye ibada ya SMG International live EP recording, na pembeni yangu niko na mtumishi wa Mungu ambaye yeye anamtumikia Mungu kwenye upande wake wa kufanya mambo yawe mazuri kwenye nyuso za watu, hasa kwenye ibada za live recording na maeneo mengine, huku anakumtumikia Mungu. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za uzima.
Salama sana.
Nimefurahi sana kukuona.
Asante.
Hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
SMG International leo imefanya live EP recording kwa sasa hivi. Wewe kama mmoja wa mwanafamilia unajisikiaje kuwa part ya familia hii na unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wameshiriki katika ibada hii?
Najisikia vizuri, I feel so proud, I feel so good. Yani ni good vibes tu. Najisikia vizuri sana, ni heshima, unapata nafasi ya kumtumikia Mungu. It's a privilege that we don't take for granted. I don't take for granted.
Una nini cha kuambia watu ambao wanafuatilia SMG kwa miaka yote na mpaka leo umefanya live EP recording, una nini cha kuambia?
Kwanza ni washukuru, niwaambie asante kwa kuwa loyal, kwa kufuatilia kazi zetu, lakini pia niwaambie yako mengi mazuri yanakuja. Kwa hiyo endelee kukaa mkao wa kula, kwa sababu there is a lot of good things ambazo viko njiani.
Yes, umekuwa ukimtumikia Mungu kwenye upande ambao uko kwa miaka mingi hivi sasa. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana play part kwenye maandalizi mengi ya ibada nyingi za live recording kwa mwaka jana na mwaka wa 2023 2024. Una nini cha kuzungumzia juu ya transition katika upande ambao uko haswa kufanya mambo ya mazuri kwa muonekano, ina maana makeup na outfit kwa ujumla?
Ni kitu kizuri kwa sababu hapo awali kulikuwa hakuna mwamko huo wa watu kuona umuhimu wa wao kuonekana vizuri mbele ya cameras, na maybe niseme pia hata industry ya production pia inakuwa, kwa sababu the more cameras zinakuwa more advanced zinazidi kuona, tunaelewa kwa lazima mtu awe vizuri ili picha itokee vizuri. Kwa ni growth, ni kukua kwa ukubwa, watu wamekuwa, industry inakuwa, na mimi najisikia vizuri kwa sababu naendelea kupata kazi.
Kwa uzuri ni huo.
Uzuri ni huo pia, kazi zinakuwa nyingi, tuna kila hata wale ambao tuko kwenye wokovu na tunamtumikia Mungu kwenye industry ya urembo, tunamtumikia Mungu ndani ya utumishi tofauti na zamani ilikuwa ni harusi tu ni nini tu, lakini sasa hivi unakuwa part ya ibada kwa kile unachofanya kwenye nyuso za watu. Naona mtu akimtazama mtu akaona amekaa vizuri, anaabudu vizuri.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante.
Mtu akija kwako kama msanii akitaka kupaka makeup na outfit ajiandae kwa shilingi ngapi?
Sasa hayo ni mazungumzo binafsi, lakini I'm not cheap and I'm not too expensive. Niko hapo.
You are not cheap, you are not too expensive.
Siwezi kusema expense kwa sababu what inatofautiana ni shooting ya namna gani, unaniweka location kwa muda gani, yani vitu kama hivyo, factors ni nyingi. Kwa hiyo siwezi kusema tu moja kwa moja ni kiasi fulani, lakini ni pesa ambayo sio cheap na wala sio too expensive, iko tu hapo, kila mtu anaweza akapata huduma.
Aka afford.
Yes.
Asante.